Mataifa litafanyika kuanzia tarehe 26 Februari hadi tarehe 1 Machi katika makao makuu ya mpango wa mazingira wa Umoja wa Mataifa UNEP jijini Nairobi. Kongamano hilo limetanguliwa na kikao na wanahabari ambacho kitasaidia kuweka msingi wa kongamano linalotarajiwa kufanyika. Shirika la UNEP pamoja na serikali ya Kenya inanuia kuangazia masuala mbalimbali ya mazingira pamoja na masuala muhimu ya kujadiliwa katika kongamano hilo. Bi. Inger Andersen, mkurugenzi mkuu wa UNEP, Soipan Tuya, waziri wa mazingira, mabadiliko ya tabianchi na misitu nchini Kenya, pamoja na Bi Radhika Ochalik ambaye ni mkurugenzi masuala ya utawala UNEP, wametangaza baadhi ya mambo yatakayojadiliwa huku taifa la Kenya likizidi kupigia debe uhifadhi wa mazingira. Watu 5,000 wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo la UNEA-6.
As we prepare for the Assembly, it's clear that the world has a no longer to-do list, but a must-do list when it comes to the environment. This is a must-do list that the UNEP calls on to tackle what we refer to as the triple planetary crisis, the crisis of climate change, the crisis of nature, biodiversity and desertification, nature and biodiversity loss and desertification, and the crisis of pollution and waste. And these crises are disproportionately affecting the global south and especially the African continent, including Kenya. The impacts here are here now, and they are growing. Last year was the hottest record year on that we know, bringing more intense storms, more droughts, more flooding, more wildfires.
Last week, we just finished a public participation meeting, and we are at the tail end of finalizing our regulations to back our Climate Change Act. We are reviewing our Environmental Management and Coordination Act. We have just set up the designated national authority, putting in place structures for the carbon markets registries. We are working on our Forest Management and Coordination Act, again, to ensure that we capitalize on our nature-based solutions to the climate crisis action that we need to see. We are accelerating the transformation of our lineal waste management system into a circular economy. And among a raft of activities that we are working on is to set up demonstration material recovery facilities across the country in order to make this big leap from linear waste management to circularity.
Na walimu, wazazi pamoja na wanafunzi katika